Hey. Happy birthday to me. Yani hapa na hema na hema. Huhi. Nimekula, nimekula mimi, nimekula, ninamshukuru Mungu, nimekula, nimekula mpaka tumbo zimepanda, nimekula, nimekula, nimeshiba, nimevimbiwa, nimenenepa, nimeongeza kilo 5. Hakuna siku nimekula kaa leo. I say Rotana, mmejua kuniweza popote alipo, aliyenipa zawadi leo, Mungu amweke na wafalme na wakuu wa nchi na wakuu wa mataifa, kabla Yesu Kristo hajarudi, amweke juu sana, ambariki mno. Amenilisha mtumishi wa Mungu mpaka nimefurika, mpaka nimevimbiwa. Kwa jina la Yesu namwombea, amen. Sema amen. Birthday yangu mie ilianza kwa mbwembwe. Lakini ndio hivyo, ushazeeka. Kwanza alianza kwenda kwenye massage asubuhi, nikafanyiwe massage, full body massage kwa huyu binti mrembo Jaiva Beauty Spa, kama unavyoona hapa. Instagram page yake ndio hiyo, utamfollow. Anafanya treatment nzuri, ana kila kitu, bikini, body wax, makorokocho yote, underarm wax, bikini wax, vajeje, vajesho, haya mambo tushazoea saizi yani. Wewe mtoto wa mjini hujui ya mambo, alafu mimi bibi wa miaka 60 na kushinda, eh? Hebu kimbia hapa kwa Jaiva. Instagram page yake ndio hiyo, contact zake zitakuwa kwenye Instagram page kama unavyoona. Yeah, it's a very beautiful place, a very nice place. Iko njia ya kama watoka Rose Garden unaelekea Mikocheni, kuna njia inaitwa Viwandani, unaenda na hiyo njia unakata kulia. Yeah, just make a phone call, utakuelekeza vizuri. They are very nice, prices are affordable. Karibuni sana. And then baada ya hapo nikasubiria keki yangu kutoka kwa my best friend. Mimi namuita best friend maana keki zangu zote napika. Yaani mimi napika keki. Mimi kwa kweli ninapika keki. Mimi keki zangu nikikupikia ndugu yangu unaweza ukachoka. Ni tamu. Ni tamu. Ila huyu binti huyu naona amenizidi. Yaani nikishakuja kujua secret recipe yako wewe, we bidada wewe. Acha tu. Anaitwa The Boardroom Baker. Yuko Sinza. Kama unaelekea kwa Kakobe ufiki kanisani, unaingia njia ya kushoto, ndio anapoishi. Give her a call. Ehe, Instagram page yake ndio hiyo, contact zake nitaweka hapa chini. Amenitengenezea bonge la keki kilo 2, maana nazijua zilivyo tamu. Nikamwambia mimi sitaki stress, this is my birthday, nobody is paying for me, I'm paying for myself. It's a cake, I can bake it, but I trust you my dear, you'll do the great job. Akanibekia keki naona kilo 2, yani niko hapo nalidonoa donoa, ndo kama unavyoona hapo nimelidonoa donoa, sijalima, yani nimelianza starter hii, yani birthday hii mpaka Jumapili. Hii keki haishi leo wala kesho. Kwa hapa kuna wajukuu watakuja kudonua, kuna majirani kama nawaona, ehe, kuna mashosti mkuje. Mtakula mpaka mtachoka. Yani ni tamu hii keki, ni tamu jamani, Mungu anajua, yani tamu. And then baada ya hapo nikaja kuchukuliwa ndugu yangu VIP treatment for lunch at Johari Rotana. As you can see, tunaingia ya pazuri. Yani mimi jamani, Rotana napapenda, yani napapenda from my heart, yani God knows. Yeah, ndio hivyo tunakaribishwa. This is our seat. We set. Sasa kituko nilichokifanya leo ndugu yangu, yani hadi aibu. Me, when it comes to me, raha jipe mwenyewe. Mimi ndio najua kujipa raha na najua kupewa raha. Wameninyima live band wauni hawa. Acha tu. Lakini all in all, finally baadaye nikaimbiwa happy birthday. Unajua mimi cha utundu, nikaweka urafiki na manager na nani, nikaimbiwa. Yeah, hiyo ni video ya baadaye. So nikaenda kupakua chakula, as you can see varieties. It was a buffet. International Women Buffet. Yani nimekula Mamdogo, nimekura. Wo wo wo, nimekura, nimepiga kwanza lisa kama unavyoona hapo ninavyokula. Nimekula sahani ya kwanza, nikamaliza, nikaenda kuchukua supu hiyo mushroom kudadeki baba. Yaani hii supu hii ni noma. Mimi kila nikienda brunch Rotana, supu yangu kwanza. Yaani supu ni tamu, sijui supu hii wamemweka nani huko ndani, sio wamemchinja mtu. Jamani, supu ni tamu. Yaani bali anaenda Rotana for brunch, hebu aode hii supu. Inakupoge tu pale, lakini inaitwa mushroom. Jamani tamu. Nilikunywa kikombe cha kwanza, nikaenda nikatulia, nikapiga msosi mara ya pili, sahani ya pili mtoto. Ha, kwani leo nilikuwa nimevaa nini? Leo nimevaa tipwa tipwa. Basi nikaenda nikachukua tena supu ya pili nikanywa. Sponsor anashangaa tu, mamdogo, leo umeamka na energy. Nikaambia sio energy tu, acha tu, na usongo wa kula. Si unajua tuko kwenye Kwaresma, kwa hiyo ndio hivyo sasa yani. Alafu sasa ndio hivyo yani, ukiwa Kwaresma hauli sana. Kwa hiyo yani nahisi leo nimekula kuliko sahani mbili za chakula, mikuku, miwali, rice. Yani nimekula afu chakula kitamu, bamia sasa. Jamani, bamia tamu, bamia za mchuzi, okra, sio wameweka sweet nini ile sijui sauce sijui sote. Ah, bamia tamu jamani, lakini bamia zinafanya kazi nyingi, ila mimi jamani, bamia za leo zilikuwa tamu. Ah, hata kuku nimemwona mchungu. Nikatoka hapo nikamagizwa tena supu lingine, bakuli la tatu mamdogo, nimepiga. Ah, ungenionea huruma, maana hadi aibu. Nikamaliza hapo, kalitoa ice cream bakuli la kwanza, nikazipiga, nikapiga maji, nikaambia mama ongeza barafu, kaleta barafu, piga maji mamdogo, mamaliza, nikaambia niongeze ice cream ya, nikasema ah, kabla ice cream ya pili haijaja, kwanza sasa saa ngapi? Buffet inaisha saa 9 na nusu. Nikaambia anko kaniletee tena supu la tatu na ice cream ya mwisho, kaenda kaniletea, nakwambia. Nikaambia sponsor, hebu nishikie vitu vyangu kwanza niingie toilet. Sha, nikaingia toilet. Ndo kama unavyoona kuzuri jamani, jamani, jamani. Hii hoteli mbona nzuri sana mpaka inakera. Ah, ah. Chooni kusafi tazama, unaweza ukalala ukala chakula. Nikaenda nakwambia nikanya pu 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 pu, sijaharisha jamani. Kwa tofauti ya kunywa na kuharisha, mimi nilikunya, sikuharisha. Nikanya angalau nipunguze energy, nikaongeze tena flavor. Nikatoka hapo, kuna mikono nakwambia kama hivyo unavyoona, kuna sabuni ya kunawa, alafu kunawa kwenyewe sio na mabomba yenu ya kisasa unasukuma sukuma, unaweka tu mkono, maji yanatoka kama unavyoona. Baadaye unakausha mkono pale kwa kutumia mashine au kwa kutumia ndo njia ya kawaida ya kutumia tissues. And then pale pembeni kuna, ukishamaliza kunawa mkono, ukishajifuta, kuna lotion, hand lotion my dear. Nikarudi mamdogo na wowowo langu wa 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 huyo, kaenda kukaa hapo saa ngapi? Saa 9 kamili. Kaamba usinichezee. Nikala supu tena ya tatu, nikanywa supu mushroom jamani, tamu. Ah, jamani nakulaga vyakula vitamu lakini hii supu hapana. Yaani nikishajua secret recipe yake watanikoma. Basi nitapika huku ndani mpaka wachanganyikiwe. Basi nikanywa tena na ice cream glass, yani bakuli la pili. Sponsor bwana unanichosha, taanza foleni, tuondoke watu wa kazini leo Ijumaa. Yaani sasa hata kama leo ni Ijumaa. Basi ndo hivyo, nikaondoka kaenda kupiga picha pale kwenye kiti, kaingia zangu kwenye nani kwenye gari hao mpaka nyumbani. But nimeenjoy, thank God. Yani Lord, I thank you. I so thank you. Another year more wiser, more money. Ah, jamani asanteni kwa wishes jamani. You did me wish. Yani mmenitumia wishes nzuri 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 na bado zinaendelea kuja. Mungu awabariki for all the best birthday wishes, na Mungu awabariki for all the gifts mmenipatia, mmenitumia. All my sisters across the world, I thank you for the gift of money, dollar, pound. Thank you very much. Lakini nikisha kuja huku inakuja shilingi madafu. I'm loaded, simu yangu imetetemeka leo eh. My sisters wamenispoil. Kesho naendelea tena. Hii birthday haiishi bado mpaka tarehe 10 huko 11 tunaendelea. Hii ni episode 2. Usisahau kusubscribe, like na comment na share hapa chini. Asante kwa birthday wishes mlizonitumia kwenye episode 1. This is episode 2. Still waiting for episode 3 tomorrow nitakapomaliza sherehe yangu. Usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe, subscribe.
Ndo miziki imeanza zamani. 40? Ah. Wewe kupe tip kidogo wangu.